Them a skin, them a watch, them a girl, them a bed, them a head, me a bed, them pon the scratches is me, man, Jan man, customer, Rastaman, Pastor man. Na hii hapa ni Jan Conversation, na leo nipo na moja kati ya wapiga picha maarufu sana kutokea hapa nchini Tanzania ambao wamekwisha kufanya kazi na mastaa wakubwa hapa hapa nchini Tanzania, lakini pia ameweza kujiongeza kwenye biashara tofauti tofauti kutokea brandi ama kupitia brandi ya jina lake anaitwa Chui Chui Touches. Utafahamu mengi kupitia yeye, na leo nimeweza kupata nafasi kujumuika naye kwenye Jan Conversation.
Yeah.
Mambo vipi bro?
Poa poa, mambo vipi?
Fresh, habari za ulipo?
Mambo fresh, nashukuru Mungu, mapambano yanaendelea, uzima upo, Mungu anatujalia. Sijui.
Uambie kidogo wa Tanzania ni sehemu gani ambayo sasa hivi unahusu, yani taifa gani ambalo upo?
Kwa sasa hivi nipo Italy, nimekuja mara moja huko kikazi.
Yeah.
Kwa siku kadhaa then nitarudi zangu Dubai then Muscat, maana ndo sehemu nazofanya kazi.
Muscat ndo eneo ambalo kwa sasa umekuwa, yani tangu uondoke hapa nchini ndio sehemu makazi yako, si ndio? Ni kwa muda gani upo Muscat?
Yeah, Muscat ndo almost 4 years. Actually na Muscat kwa sababu si mbali sana. Lakini mostly ni kama miaka 4 sasa hivi.
Yeah. So lakini Tanzania tu unakuja na kuondoka nini?
Yeah, Tanzania nakuja ni nyumbani na familia kama unajua. Kwa ni huko mimi mwenyewe nimeamua tu kujitusua na niko na familia, lakini huko pia na familia yangu, kwa hiyo huwa nakuja mara kwa mara.
Wallahi.
Lakini si unajua nakuja tu kama just kwa ajili ya familia, sio kwa ajili ya watu kuonyesha kwamba nakuja.
Yeah, sure. Unataka kuniambia hizo zote ambazo unazipiga kutoka Muscat, Dubai mpaka sasa hivi upo Italy ni kazi ya kamera tu ama kuna kitu kingine tofauti na hicho?
Yeah, maisha yangu mimi 99% naweza nikasema ni yote kwa sababu ya kamera, kwa sababu yani kila kitu kinachokuja chochote kinakuja kwa sababu ya umaarufu niliopata kutokana na kazi yangu, na kazi yangu ndio imeniletea vitu vyote vilivyokuwepo hapa. Yani ukiona safari, sijui nimeenda wapi, nimeenda kufanya ma meeting na watu, sijui nakutana na watu wakubwa, yote ni kwa sababu ya kamera, hakuna kingine. Kwa hiyo kamera ndio imeniletea brand, umeona, nimetengeneza brand, kwenye hiyo brand ndio kuna collections ziko tofauti pia. Kwa hiyo it's all about camera.
Kuna mengi ya kujifunza kupitia wewe hii leo. Sasa tukiachana kwa sasa, upo tunasema kwamba upo kwenye sehemu ya juu sana, upo kwenye peak kama watu ambao wana mafanikio makubwa sana, videographer wa kimataifa sasa hivi kama ambavyo unajiita. Tuanze from the scratches kidogo, watu watambue Chui Chui alitokea wapi, career yake ilianzaje mpaka kuwa mpiga picha, kujihusisha na mastaa, kufanya nao kazi mpaka leo hapo ulipo.
Okay, kazi kwanza ya upiga picha mi nilikuwa naifanya kwa rasmi, kwa sababu hata kitu nilichokuwa nataka kukisomea sikuweza kufanikiwa kukifikia. Kwa ilikuwa kwenye cha elimu na nikajikuta ni kama mazingira nilikuwa nimeshatengeneza yamejitengeneza. Nakumbuka nimehama kutoka, nimemaliza high school nikaa nimehamia Dar es Salaam. Hata nyumba ambayo nilikuwa nakaa ni kuna ilikuwa ni apartment ambayo pia iko director au Bongo Movie.
Ulikuwa unatokea mkoa gani hapo?
Umeona, Dodoma. Mimi na kwa sababu nimekulia Dodoma, nilikuwa nasoma Dar na Dodoma, lakini pia kwa sababu baada ya mzee kufariki pia ndo tulikuwa tumehamia Dodoma na tukawa tumeishi Dodoma mpaka tumekuwa wakubwa, lakini Dar es Salaam, Dodoma kote tuna familia. Kwa naweza kusema mimi ni mwenyeji wa Dodoma, nimekulia Dodoma. So kamera ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda na nilikuwa na 2012 ilikuwa pia sio yani kazi yani mambo ya kamera haya ilikuwa yanaonekana kama kazi fulani ya yani umekosa sana kazi ndio unaenda kuja kuwa mbeba mpiga picha. Yani mtu akupo familia ielewi, Lakini at the same time tulikuwa tunaangalia hivi movies, tulikuwa tunaangalia ma documentaries, watu wakopo kiafrika Afrika, especially kwenye country, kwenye nchi yetu tuelewi, tunaona mtu kama ni unapoteza muda. Kwa hiyo nilipata kozi ya Mascom, kaona kuna mambo ya kamera na nini, kaona ndio kitu ambacho at least naweza kaa nikaenda kapata. Na kwa hiyo kilichonipeleka mimi kusoma kwenye kozi ni hiyo mambo ya kamera. Sikutaka kusomea uandishi wa habari kwa sababu nilikuwa sina malengo ya kukaa kama mwandishi wa habari, ambapo ndio kupo option inaniangukia huku kwamba lazima labda nikawe mwandishi, nikasomea uandishi wa habari, ina maana labda nikasomea kwa presenter, ni kitu ambacho sikitaki, sikukitaka kabisa.
Okay.
Kwa nashukuru nikapata sehemu nikajifunza, nikajishikiza, nikajifunza. Kwa mimi nilichokuwa nani, niko interested zaidi ni kwa mambo ya production. Kwa hiyo ikija swala la mambo ya kamera, sijui na nini, nilikuwa nataka kujua watu wanafanyaje na nini. At the same time nilikuwa mimi nafanya tu just kama passion, kwa sababu hata shule pia nilikuwa naenda na digital camera ambayo nilikuwa kama napiga picha just for fun moment, ku collect moment kwa marafiki na nani.
Yeah.
At the same time nilikuwa nafanya kama biashara, kwa sababu nakumbuka kipindi kile picha moja nilikuwa napiga kwa, unamuuzia mtu picha moja 1000, wewe unaenda kuprint labda 600 au 500, unapata faida ya nusu yake. Kwa hiyo ukiangalia nimekuwa kwenye mazingira hayo, yani kama nimekuwa inspired, lakini sikujua itakuwa vipi. Then chuo pia ndo nilipata naweza nikasema umaarufu wa CHUI CHUI, na ndo jina la CHUI CHUI pia lilipokuwa kwa sababu mbali na hapo pia mimi ni mtu ambaye napenda mambo ya fashion.
Yeah.
Kwa hiyo nilipata approach kutoka kwa watu ambao walikuwa wanadili na mambo ya mavazi. Walikuwa na matamasha yao ya leo, wanaanzisha sijui kila chuo wanamtafuta mister, wanafanya nini. Kwa hiyo wakawa wameni approach, wamenitafuta, walini approach almost kama mara 4 mara 5 kwa ajili ya mimi kwenda kushiriki. Sijui walikuwa wameona kitu gani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikawa naambia sijawahi kufanya mambo ya modeling, sijawahi kufanya chochote, kwa hiyo labda watafanya ona kuna kitu kwangu. Ndipo maarufu upo umeanzia. Na baada ya hapo, na baada ya mashindano, na kweli mimi nikawa nimeshinda taji la Mister 2013. Kwa hiyo ikawa ni Mister ambapo sasa ndo ile CHUI CHUI, yani ndo watu CHUI CHUI, ikawa imeanzia huko. Kwa nikipata invitation naenda kwenye fashion shows, nikutana na ma designers na nani, kwa ndo jina lilikuwa limeanza na maarufu huko, lakini sio kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Yani sio kwamba ndio uko na dream kushafahamu. Mimi lengo langu lilikuwa nataka kukaa nyuma ya kamera. Kwa at the same time kukutana na watu na nini, at the same time naendelea na field yangu, ndo nikawa naweza kuonyesha watu kwamba mimi nafanya kitu hiki hapa. Ndo umaarufu ulipokuwa umeanzia, mpaka ikapelekea kupata kazi. Nilienda kufanya kazi Clouds kwenye connection, na ndo hizo zinazungumzia, nikaonekana na ubunifu tu tofauti, ndo nikachukua kwenye timu ya Clouds, nikawa niko kwenye
Ulikuwa unafanya kama nani Clouds kwenye, ulikuwa kwenye department gani?
Clouds. Kwanza kuna boss wangu anaitwa Asma, ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa aliona mimi na kitu cha tofauti, akanipeleka creative department. Nilikuwa creative department hiyo 2013 katikati kwenda mwishoni. Kwa hiyo nimekaa creative department kama miezi 5. Kwenye creative department tukopo, nakumbuka kipindi hiko bado jengo, tukopo jengo jingine, ndio kupa hawajahamishwa kwenye jengo
Okay.
jingine. Kukopo kuna mambo ya music department at the ulikuwa na kama kipindi unatengeneza zile matangazo, mtangazaji ongee nini, hadi afanye nini, ndo department ilikopo. At the same time sikuwa bado na vifaa labda kuweza kuonyesha access yangu inaweza kufanya nini katika kazi ya kazi moja ya kuedit, nikawaonyesha kitu nachoweza kufanya. So since that day marehemu Ruge ndo akawa ameni approve, nikahamishwa, nikawa niko nafanya, kuna segment moja inaitwa Fursa, kama uko kushawahi kusikia.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa na Mimi ndo nikaa na edit materials, sometimes na direct na tukatafuta. Kwa mimi nikaa kama ni director at the same time na editor na cameraman. Kwa hiyo mimi niko kama na produce kila kitu, script nilikuwa nashirikiana na jamaa mmoja, alikuwa anaandika script na kwa vipi. Kwa hiyo ndo mpaka ikapelekea sasa huko. Fursa ilivyoisha, yani kwa ni safari fulani hivi ndefu ndefu. Fursa ilivyoisha nikaja nikaonekana tena na talent nyingine.
Yeah.
Akikupa hapo najulikana kama vile edit nini na kushoot. Kwa hiyo sijulikana kama picha. At the same time ni hiyo digital camera yangu mimi nilikuwa naenda nao kila sehemu.
Mm.
Mchongo namtumia nafanya nini? Ndo mara ya kwanza Mchongo akanipeleka niwe na wapiga picha XXL.
Okay.
Pia Instagram na nini. Yani iko bado mambo ya mitandao ndio hizo video zilikupo sekunde 15 ya ukipost Instagram.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema mimi ni moja ya videographers ambao wanaweza kudeliver kazi au video au content kwa maana ya sekunde 15 nikakuletea message na ukaielewa video. Sio tu umeshoot tu sekunde 15. Kwa hiyo you can imagine tulianza vipi kukutengenezea video ya sekunde 15, msanii labda au mtu yote kaja pale Clouds ukamshoot mpaka kamaliza, yani unaonyesha zile highlights ikaeleweka video. Kitu ambacho naweza na naamini ukimpa videographer yote hapa sasa hivi au mavideographer wapi au wenye fujo fujo sasa kama wanaweza kufanya.
Ilikuwa ikupi ugumu labda kwa mara kwanza kipindi ambapo
Umeona? So hiyo ndo safari. Of course, kwa sababu Clouds ni media kubwa, alafu sikuwahi kufikiria kama nitakuja kufanya kazi Clouds. Ilitokea, nilikutana na mtu, nilikutana na mtu kwenye kazi zingine, akaniona nina ubunifu ndani yangu na una creativity, akanichukua akaniweka kwenye team rahisi. Alafu just the boy from college, nimetoka tu mkoani, sina hili wala lile, unaenda kwa kwenye team na watu wa maarufu ambao uko unawasikia, unawasikiliza watu wako ambao unawashabikia, unakutana nao, mtu anaielewa talanta yako, sio kitu rahisi. Umeona? Lakini ni kujifunza na kujituma na jitihada zaidi kwa kila kitu, kufikiria na kuja na kitu kipya, ndio kilichosababisha mpaka tumeweza kumaintain kufika hapo.
safari yako wewe kuanza kufanya kazi na mastaa sasa kama mpiga picha, na ulikuwa unatoa picha kali sana. Siku hizi nikijaribu kufanya comparison ya picha mastaa ambazo unazipiga na kile ambacho ulikuwa unakifanya wewe, naona kuna utofauti mkubwa sana. Connection iliingiaje mpaka kuanza kufanya kazi na wasanii sasa kwa kuwapiga picha na kuchukua hata matukio yao behind the scenes za videos, events za wasanii kama Alikiba, Vanessa, ilikuwaje?
Okay, kwa Clouds pale baada ya kuwa nimemaliza mambo ya fursa, kwa sasa nikupo napiga mimi picha kwenye vipindi vya redio. Yaani labda akija msanii au akija mgeni kwenye redio, mimi kana napiga zile. Sana sana ikupa XXL. Mchongo akupa kipanda ndo ananichukua sana. Wewe twende, twende, twende kapige picha, twende kapige picha. Kwa hiyo wakawa wanapenda ni vile, alafu nikupa natoa picha hata kabla kipindi hakijaisha.
Okay.
Na ndio kitu ambacho kubwa kinasaidia Speed na Bidazen, DJ Feti, Adam Chomvu, sijui kina DJ Zero, kina DJ Steve B. Kwa hiyo kwa ile tayari, CHUI CHUI, njoo. Ushanifahamu? Yaani ile, CHUI CHUI kwa wapi kama hata sijatokea nimechelewa tu kufika na kwa nataka niwe kwenye kipindi nachukua zile moment wanapenda kwa sababu ni kitu ambacho kupo hawakipati. I don't think kama alikupo inafanyika mara kwa mara, lakini ilikuwa ni chache sana. Kwa sasa mimi nilivyokuwa kupo kama imeongeza chachu, umeona.
Okay.
Kwa sasa akawa akinita inaonekana huyu CHUI CHUI nani, ushanifahamu. Ndo as you said, kuna kila mtu ana jicho lake. Unaweza ukataka kuwa mpiga picha lakini hujui unataka kupiga picha vipi. Kwa naweza nikasema jicho langu mimi liko kidogo linawavutia watu, yani kwamba mtu akiona picha nilivyoipiga mtu anaona imemvutia. Kwa wasanii wakawa wanaanza kuni DM, wananitafuta, bwana yeye na interview kesho, yeye nataka hivi na hivi na hivi, naweza kufanya hiki na hiki na yes, naweza kufanya hivi na hivi na hivi, nafanya Instagram sekunde 15, I remember ni post video.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa wasanii mtu akija bwana yeye nakuja hivi, kwa hiyo nikawa nawapa idea.
Okay, unakuja basi utatoka kwenye gari, utaingia hivi, utafanya hivi na hivi. Kwa mimi ndo nikawa nimeanza nao zile kwa push wasanii. Kila msanii akiwa akija anapata content tofauti na zamani, alikuwa anakuja ba picha tu, ushanifahamu. Kwa mimi ndo nikaanza na vile vile na Instagram ya sekunde 15, nikawa nawatengenezea vi content ambavyo vilikuwa vinawasaidia hata kwa boost kwenye social media zao, na at the same time content hiyo ikawa inatumika pale Clouds. Na nakumbuka kwenye team ya digital department ndio ikaonekana kuna nafasi inawezekana mimi kuwepo. Kwa hiyo tena nikahamishwa nikapelekwa digital department, nikakutana na timu nyingine pia. Kwa hiyo tukawa tunatengeneza tena kama hivyo, tunapeana ratiba sasa, okay, leo anakuja msanii fulani, wewe unaweza kucover hiki, unaweza kucover hiki. Lakini mimi mostly nikopo wasanii tayari wakopo washajua kuna mtu fulani, kuna Chui Chui bwana, ukienda pale mjengoni Chui Chui yupo, wewe mcheki atakufanyia hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo wasanii wakawa wananitafuta hivyo, kina Diamond sio kina nani, wanakuja hata kijana wasanii lakini hapo
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani sasa? Kipindi hiyo unaonyeshwa department.
2013 kwenda 2014 mpaka 14, ushafahamu. Kwa hiyo kwenye 14 kaenda hapo mpaka ukafika mwaka wa uchaguzi, ndipo nilipokutana na, yani ndo nilipokuwa official na Alikiba, kwa sababu nilikuwa nafanya ndio kazi na wasanii, nitaenda kwenye shows, kwa official na mtu yoyote. Nilipokuwa kwenye uchaguzi ndo nilikutana na nilikuwa nishaanza kufanya kazi na Alikiba, lakini haikuwa official. Kwa hiyo nilikuwa nafanya tu content, natengeneza, natuma, wanatumia hivyo. Wakitaka kwenda wapi wananiita na shoot, yani kupo kama vile freelancer. So kwenye uchaguzi at the same thing nilikuwa naangalia kitu gani kina miss, kwa sababu watu wako tu ndio wanapost just a picture na nini. Kwa mimi nilikuwa nafanya kana napiga picha wasanii wote wako kama wana perform mkoa fulani, sijui wamefanya nini. Kipindi ambacho nakumbuka haya ana wako ndo wana marehemu Magufuli ndio kwa wanamzungusha ili kuja kwa rais, ndio kwa mgombea. Alikuwa mgombea urais. Kwa watu wakawa wanaona zile picha anapopiga, huyu nani? Yaani ndo kwa ambao kwa wanijui, watu ndo huyu fulani, ushanifahamu. Kwa hiyo ndo ikaa pia hata cycle inaenda kwa design hiyo. Kwa Alikiba ndo akaona, kwa nini tusifanye kazi? Umeona? Kwa akapo naye alikuwa anatua South Africa nakumbuka, na kuangalia mtu ambaye yuko available, akaona ni mimi, ndo akaambia, to make to just let's just do it, tufanye kazi kwa pamoja na nini. Kwa hiyo akaongea na management yake na wakani approve, basi ndio hivyo ikawa sasa nazunguka na wasanii. At the same time bado nikawa naendelea kufanya kazi na wasanii wengine.
Okay.
Kwa ambaye kwa wasanii ambao kwa natamani kufanya kazi na mimi, kwa na contact just person, ndio hivyo nilikuwa inakuwa. Na sikuwa na limit na mkataba ule limit ambao kwamba niko na Alikiba just peke yake, siwezi kufanya na msanii yote. Sikutaka kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa naweza nikafanya naye kazi, at the same time napata mteja msanii mwingine naenda kufanya naye kazi. Na ndio hivyo umaarufu ambao ulikuwa umepata na connections za wasanii nilipokuwa nimezipata.
Umpige picha star, kuchukua matukio yake, for instance anavyofanya performance, labda anatua, anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kushoot behind the scene ya kazi zake za kimuziki. Hii kwa pamoja tunaita ni branding, na kitu muhimu ama mtu ambaye ni prominent ama yuko behind ni mpiga picha ama videographer moja kwa moja. Ulikuwa unawezaje kumudu vitu hivi vyote vitatu at the same time? Yani kama hivyo unapiga picha, kuna muda inachukua, inabidi si unahitajika kuchukua behind the scene ya kazi ya kimuziki, sometimes unahitajika kama hivyo kuchukua matukio, events, tour na kadhalika.
Naweza nikasema ni si watu wote wamebarikiwa hivyo. Ni kupenda kile ninachokifanya, alafu mimi na kitu ambacho sipendi kulaza kazi. Yani sijui naweza nikasema niko, sidhani hata kama wanafika kwenye top 5, yani wanafika hata top 5 wapiga picha wanaweza kufanya multiple task kama mimi. Yani hata kama atakuwa na atakuwa ni sababu sasa hivi ile speed, kwa sababu mimi nakumbuka ndo nimeweza, ni mmoja wa waasisi ambao wameweza kuonyesha watu kumbe inawezekana, na naweza nikasema Fiesta imenichangia kwa nafasi kubwa sana mimi kuwa na speed zaidi, umeona, na kuleta challenge kwamba naweza nikakuonyesha, naweza nikadeliver kazi yako kwa muda na quality.
Okay.
Na ukizungumzia msanii as you know, ni wao ni brand, wanapozunguka kila sehemu napiga.
Kwa naweza nikasema ni just sijui ni hiyo tayari ipo. Yaani mimi niko kama na hiyo speed, najua hapa nitachukua moment hii, nitachukua, nitafanya hiki, engo gani nitakaa, nitafanya hivi na hivi. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kupo na naweza nikasema nimeweza kuinspire hata wengine pia kwenye mambo kama hivyo, kwa sababu mimi nilikuwa nazunguka, nilipoweza kupata uwezo mwenyewe kujikidhi kununua vifaa vyangu, nikawa nazunguka na kamera mbili, moja just for pictures na nyingine ni video.
Hivyo.
Kwa hiyo kila moment ambayo nataka, najua hii moment nitaiweka kwenye video naifanya, ninajua moment itakaa kwenye picha naifanya. Kwa hiyo just ni kuchukua hivi at the pata nini, kuna ipata kwenye picha unaipata kwenye video at the same time. Kwa hiyo ni just ubunifu na jinsi tu ya kupenetrate kwenye soko na ubunifu wako wa kitofauti ambao kwa watu wengi walikuwa wanashindwa. Na kutolaza kazi ni kitu ambacho pia kwa kinasaidia sana. Mimi niko napenda nikimaliza kazi nipata gap hata la 1 hour naweza nikadeliver kazi fast as I can.
Alikiba umefanya naye kazi kwa muda gani?
Alikiba 2015, kwa sababu nilifanya naye kama miaka mitatu minne.
Okay.
Yeah, kwa sababu baada ya kuhamia Muscat nimestop kufanya naye. Yani sio kwamba, yani ndio kwa sababu siko naye tena, kwa sababu siko nchini.
Yeah.
Kama almost 4 years.
Ni kazi gani za kimuziki za kwake ambazo umeshoot behind the scene? Yaani kwa haraka haraka ambazo unazikumbuka.
Okay, kuna Aje, kuna Mwana, kuna Mbio, kuna hizi za Kings Music zote kwa kipindi kile. Kuna yaani kwa kifupi kazi zote ambazo kuanzia 2015 mpaka Mpuma, yes.
Mfumo wa radi pia. Mfumo wa radi.
Yaani kazi zake zote kuanzia 2015 mpaka 2019 mimi ndo nilikuwa nazifanya.
Okay. Kufanya kazi na msanii,
Pia na nashukuru hata picha ukigoogle.
na anasema hivi, kufanya kazi na mtu kama huyo, msanii mkubwa, afu muda wote ilikuwa ifikia tu labda mnakwaruzana kutokana na kwamba si unafahamu wanadamu. Haikuwahi kutokea labda kukwaruzana kikazi na nini?
Mwanzoni ndio kupo kuna challenge kwa sababu unajua yeye ni nani, anaangaliwa na watu wengi. Kwa hivyo ikishakuwa official ina maana kila content inayotoka kwake media ndio inachukua kutoka kwake. Ina maana mpiga picha anayempiga inatakiwa picha iwe nzuri, iwe ina ubora.
Yeah.
Ukifanya one mistake, ina maana ndio picha hiyo inaenda, itaenda kama itamdhalilisha,
Yeah.
itamuonyesha kama kitu jamii. Kwa hiyo mwanzoni ndio kupo challenge fulani kwamba nimpigeje picha moja au mbili, umeona? Ilikuwa inanichanganya sana kushindwa kuelewa, mbona picha naona kali, lakini kumbe yeye ana engo zake pia. Unajua kila mtu ana ile anajua kaa hivi naipenda hii picha. Lakini baada ya hapo nilivyokuja kugundua ilichukua kama miezi miwili mitatu nafikiri. Baada ya hapo nikajikuta namtumia picha 10 ana posti zote. Sijui nimemtumia video 5 ana posti zote. Mpaka mimi ndo nikawa namcontrol, bwana nasikia hii posti muda fulani. Kaa kuja kugundua kumbe time content nilikuwa nakuta naona, kwa nini ikae, acha ziende. Na kukwaruzana kibinadamu ipo inatokea tu bwana, na ilikuwa ni kawaida sana. Yaani kama kugombana na Alikiba ni kukwaruzana na Alikiba ni mara chache. Tena pengine labda ni out of kazi. Labda tu kitu fulani, wewe vipi?
No.
Yeah, wewe umechelewa au sijui nini. Au bana vipi? Ushanifahamu.
Yeah.
Baada hapo fresh. Dakika moja mbili basi, lakini sio ile kupishana kabisa kazi, na ndio maana mpaka leo bado nawasiliana naye, tunapeana ideas, tunafanya nini na nini.
Turudi upande wa Vanessa Mdee pia tumeona baadhi ya kazi ambazo umekuwa ukifanya naye, ulifanya naye kumpiga picha na baadhi ya matukio pia ambayo umehusu moja kwa moja. Mlikutana vipi na Vanessa?
Vanessa, mara ya kwanza kumuona Vanessa tulikuwa tunashoot nyimbo ya Jux. Hii nyimbo inaitwaje?
Ilikuwa baharini. Mimi nikopo na nimeenda na Hanscana. Nilikuwa nimeenda na Hanscana kipindi hiko ndo nilikuwa nafanya fanya mambo ya field ya kushoot shoot, kwa sababu kipindi hiko Hanscana unajua mimi nimeenda naye shule, japo yalikuwa darasa la chini. Kwa hiyo yeye alikuwa kama kidogo kashatangulia production.
Ah, okay.
Yeah. Ilikuwa kama ndo nimemkuta, yani nimwambia tumekutana Dar es Salaam sasa, ndo anambia mwanangu mimi mwenyewe nafanya napenda ya mambo ya production na nini. Kwa hiyo tukawa tunachukuana kama just in case nakuja napiga zile pictures. Kipindi ndo Hanscana ameanza ile, mimi ndio nachukua behind the scenes, nenda sijui kushoot na mimi napata knowledge jinsi wanavyofanya.
Mm.
Kwa hiyo tukaona kama tunasaidiana fulani, niko kama kwenye timu yake. Same thing na director Kenny. Kwa hiyo tupo wote tunafahamu.
Ah,
Na Vanessa kwenye hiyo music video. Sikumbuki jina.
ni juu bila shaka, si ndio?
No, hapana. Before hapo Jux ndo yani sio nisemeje, ndo ameanza anza kudate na Jux.
Oh, sawa sawa.
Kuna video moja ni baharini hivi. Inaitwa nini sijui ile. Jux ndo kopo katoka kama katoka China, kitu kama hicho, anakopo kama mambo bado si ndo kopo kama China, vitu kama yani ndo kama kaachana na yule ex wake, akopo ndo kaingia na Vanessa, ndo mapenzi bado yameanza anza.
Ah, okay. Ni muda kidogo hiyo.
Kwa hiyo kukutana naye pale ndo tulikuwa tumeshaanza ile kama kuonana onana ile hi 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 hi. Kwa hiyo nikopo, alafu nakumbuka kwamba nikutana naye kwenye shows alikuwa anampiga picha wake, lakini ikopo nikitokea nimempiga mimi picha zilikuwa zinamvutia. Kuna siku akaposti picha kama tatu ambazo nilikuwa nimezipiga mimi, nilikuwa nimezituma just kwenye group, ilikuwa group la Fiesta la wasanii na nini na nini, akapost kwa mara ya kwanza akanitag na kunitag. Nikaona hii kitu poa, kwa sababu unajua especially kwa Vanessa, unajua Vanessa ni kwa tayari ni ana exposure kubwa ya kuzungumzia mambo ya branding na nini. Kwa kupo haposti tu kitu ili mradi aoneshe tu kafanya kitu fulani, afu especially ni msichana, naamini ni mdada ambaye akiona wigi limekaa hivi, unajua Beyonce fulani yule, akiona wigi hivi aposti picha, sijui umemtoa hapa, sijui kacheka lips imekaa juu, hawezi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho yani hapa mpaka nikaona Vanessa mimi nilikuwa namchukulia kama ni Beyonce fulani wa Bongo ambaye ana kazi, lakini kumess up kwa chochote, na kisha nikitoa content na ua nafumua mzigo unaenda duniani, watu wanaona, kwa sababu wanavyoona atakachokipresent, kuna mavazi anayovaa, kuna muonekano wake ule wote complete, afu ile show anayoifanya au labda ni tour ile anavyoifanya na nini.
Yeah.
Kwa nikopo naona hapana, hapa sitaki kulaza damu. Kwa hiyo nilikutana hivyo, ndio hivyo ulikuwa imeanza source. Akawa ameniambia nimependa, just tukachat deal. Alimcheki meneja wake sijui kitu kama hicho, kupa anaenda anatua sijui wapi, afu sijui kitu kama mpiga picha kama akopo ana shughuli nyingine hivi, kwa kama akamchukua kama trial, bei gani sijui nini na nini, wapi, tukakubaliana malipo, akanchukua.
Oh.
Tour ya kwanza ilikopo kwenye show sijui Arusha, yes Arusha, kapiga show, ana melala, anaamka asubuhi, tuko na tunapata breakfast, pictures, videos zote zimeshaingia kwenye simu yake, kitu ambacho umeona, kitu ambacho kilimsurprise. Tena tumekaa naye tuko napata breakfast, akaa anajua labda baadaye mchana au vipi, kumbe mimi niko nishazituma kwa kazi naenda mdogo mdogo. Tumekaa pale, mzigo unaingia kwa pale pale ile expression, facial expression na nini, ndo au I'm surprised na nini, ushanifahamu. Ndo hapo hapo akanipa, akaniambia nina show Gabon, vipi tutakuwa free kwa tarehe ngapi? Tukakubaliana hivyo, tukakubaliana na mabei. Kuanzia hapo show yote kupo nje wapi, yeye ndo kupa anachukua.
Ni kazi gani ambazo umefanya? Yani behind the scenes za kazi ambazo umezifanya za Vanessa Mdee?
Kuna Imara ambayo kuna ile kuna Mawasama inaitwa nini?
Yeah.
Kuna ngoma iko na Mawasama na Tommy Flavour. Kuna video ambayo ilimtoa Hanscana, Ile nyimbo tulishuti Makumbusho Village pale.
Okay, so tukiachana hivyo, tuzungumze kitu hapo upande wa production wise. Unapiga picha na edit video fupi, una direct kazi za kimuziki. Hiki ni kitu ambacho tuseme kimefuata mara baada ya haya yote ambayo ulianza nayo mwanzo. Ilikuwaje ukaanza kuingia sasa na kudirect kazi za kimuziki? Tumeona kuna kazi ambazo zimetoka za wasanii wa Kings Music, umehusu pia kama director, na pia tunaona kwa sasa kuna baadhi ya kazi huko ulipo unazidirect. Ilikuwaje mpaka ukaamua pia kuweka miguu yako?
Being kwenye nyuma ya kamera ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda na ndio kitu ambacho nakipenda zaidi. Na as I said, kuna watu wameona mimi nina kitu tangia naanza kwenye career. Kwa hiyo kuna watu waliona mimi nina uwezo wa kufanya kitu fulani, na ndio maana hata sikupewa direction kwamba haya, ukifika pale creative department utafanya hiki na hiki. Waliniweka tu pap, kompyuta hii hapa, zikitokea meeting unatoa ideas na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu na vision, ikitokea swala lolote lile la kushutiwa, kuwa presented kwenye kamera. Kwa hiyo ukizungumzia kwa mambo ya muziki na nini, napendaga zile idea zangu pia niwe nazipresent kwa design hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninacho na bado vinaendelea kuwepo, nashukuru Mungu. Kwa hiyo napenda kupresent kitu ambacho ninacho kwenye ubongo wangu kwenye kamera zaidi. Kwa ndo inapokuja swala sasa la likitokea iwe music, iwe movie, iwe kitu chochote, iwe matangazo. Na kwa sababu hata ukiangalia tena matangazo yangu, na ndio maana kilichonifanya nimebei zaidi Oman ni ubunifu ambao unauleta na utofauti ambao unaofanya, kwa sababu Oman na Dubai inafanya sana matangazo ya kama hotels, restaurants na nini. Ni kitu tofauti ambacho unakuwa unafikiria itafanya kitu gani tofauti. Labda okay, this is iPhone. Okay, iPhone wameleta labda ina vidude vitatu, kamera tatu. Mimi yangu labda itakuwa na kamera moja, lakini itakuwa na kitu fulani labda pembeni. Ushanifahamu? Kwa hiyo ni creativity enda kupresent kila siku kwenye kazi zangu na kwenye kamera yangu, na ndio maana nimeamua tu kwa sasa hivi just kuwa open kwa yote anayehitaji kufanya kazi na Chui Chui.
Yeah.
I'm willing to do it, kwa sababu mwanzoni kupo na ilikuwa ngumu, kwa sababu nilikuwa natafuta kwanza mimi soko langu pia likae sawa kwenye huko ambapo nilipo, na ninashukuru sio mbaya, nimeweza kupenetrate vizuri tu. Kwa hiyo hata sasa hivi ikitokea unataka kufanya kazi na mtu yoyote, it's easy, popote pale Dubai, popote mtu anapotaka, iwe Oman, naweza kufanya kazi. As you can see for now niko Italy, ni kitu kimoja, ni kamera. Mtu kaona kazi, wako willing, mtu anakulipia ticket, unakuja unafanya kazi, hivyo maisha yanaenda.
Okay. Hii ni upande kwa soko la Tanzania sasa limekaje? Kwa sababu upo huko, ina maana kazi zako nyingi zitakuwa ni huko huko, au huku pia wanakupataje ukitaka kufanya kazi na wewe sasa?
Mara nyingi kwa Tanzania wanakuja, nimekuja kama miezi miwili mitatu nyuma iliyopita. Nikija huwa nafanya pia, na kama nakuwa niko na ratiba haiko tight, huwa na announce. Kwa hiyo unakuta watu wanakutafuta, na nachoshukuru wa Tanzania, wana ni support kwa kila nachokifanya, watu wanapenda nachokifanya, na ndio maana ikitokea kama mara ya mwisho nimekuja nikasema kwa sababu hapa ni nyumbani, siwezi kuwafanyia mabei kama ya huku na nini. Kwa hiyo nikawa nimefanya kama offer. Kwa simu zilikuwa, unaona simu ni nyingi mpaka unaondoka mtu bado anakutafuta. Wako wengine wako willing wa kusubiri urudi au ratiba zako zikae sawa, mtu akulipie ticket uje ufanye tangazo. So you can see mtu anakupa value gani. Yani mtu, kwa sababu kuna videographers wengi. As I told you before, videographers hivi ni wengi, lakini mtu anaona yuko willing, namlipia ticket Chui Chui atakuja go and return, atanishutia mimi tangazo langu la labda la duka la nguo au kama ni mavazi au restaurant au hotel, kisha atamalizana fresh, atarudi zake kwenye kazi zake.
Yeah, sure.
Like, yani mtu yuko willing afanye hivyo kwa sababu anajua anampa kazi Chui Chui, umeona, kuliko kusacrifice labda hela fulani ya brand yake. Kwa naweza nikasema nimeshakuwa watu wameniamini kwa kuuzia brand zao. Ina maana najua mikono ikimpa kazi Chui Chui itakuwa kwenye mikono salama, nitadeliver kazi kwa wakati sahihi, quality inayohitajika, Na mtu ambaye anaifanya pia ni sahihi. Mtu hatoijutia hata hiyo hela au ana package ambayo anakupa ameichagua.
Sawa, sasa hii meeting hapa inaisha, nataka tuongeze muda kidogo, lakini nataka tukirudi tuzungumzie brand ya Chui Chui mpaka kuja na perfume, tunaona mpaka socks, na kuna kipindi tuliona kipindi huko hapa Tanzania walikuja na pilipili.
Oh,
Nataka tuzungumzie upande wa kutengeneza matangazo, kufanya kupiga picha, kuchukua matukio makubwa kama ya weddings na kadhalika na nini nyingine, na kudirect muziki, ni sehemu gani ambapo inatengeneza pesa kubwa sana kwa huko ulipo?
naam.
Lakini nataka nifahamu safari ya wewe kutoka nchini Tanzania mpaka kuhamia Oman ilikuwaje kwaje? Sawa.
Okay, sawa.